Mmechelewa sana kutuletea kafara, na mngechelewa zaidi ya hapa tungewalaani wachawi wote, msingekuwa na nguvu tena.
Manyuzi, ni nani anamlamba makofi mzimu? Ni nani unamlamba makofi mzimu? Jitokeze tukukamue nyunga. Marohani wa aina gani wewe? Mlenda kaliadole wewe. Jitokeze tukumalize. Hivyo unajitaka ama ujitaki? Yaani kweli hujaona mtu mwingine wa kumlamba makofi, unampiga mzimu? Huu ni ukatili gani wa kinyangi ndo uliotokea hapa kwenye kilinge cha mzee Bungubungu? Mzimu analamba makofi? Ah, haijapendeza, haijapendeza kabisa.
Kakakakaka kunyangisi uwi. Ina maana nyie wachawi hiki ndo mlichoniitia hapa kilingeni? Mmeniita nije nichukue kafara au nije nilambwe makofi? Hizi ni dharau zilizopitiliza. Mmekawia kutuletea kafara. Siku nyingi hatujapata kafara. Leo nakuja kuchukua kafara, mnanilamba makofi. Ah, hizi ni dharau kubwa sana zilizotokea hapa. Sasa naomba huyo mtu aliyenilamba makofi apatikane hapa mara moja.
Mzimu baba, sisi tumekuita hapa si kwa kusudi la kuja kukudhalilisha. Hapana, sio kweli. Tumekuita hapa uje uchukue kafara, na kafara yenyewe ni yule pale Shemtoi. Lakini hiki tunachokiona sisi wenyewe tunastaajabu. Ni nani huyo mwenye mbavu na kifua cha kumlamba makofi mzimu? Ajitokeze hapa. Mamae, jitokeze, jitokeze wewe marohani. Simba dume, ndio wakati wako huu wa kutamba. Tunaomba huyu mtu umtoe hadharani ili tumkamue nyunga.
Kwanza nitangulize samahani kwa mzimu. Samahani sana bwana mzimu. Sisi hatujakuita hapa uje udhalilike, hapana. Tulikuita uje uchukue kafara, lakini huyu bwana mdogo anayekutia makofi haonekani. Narudia tena, huyu bwana mdogo anayekutia makofi hali ya kuwa haonekani, tutamkamua nyunga. Anaendelea kuyakanyaga tu, na tutamweka hadharani hapa, atakuwa kafara ya pili. Tutatoa kafara mbili kwa mpigo.
Eti kutoa kafara mbili kwa mpigo? Shua ini, kafara mbili za nyoko. Hapa hatoki mtu leo. Ashumani amekuja. Mzimu, mzimu kipalangoto, leo hapa hutoki. Lazima awaonyeshe cha mtema kuni. Mmeakanyaga. Mzimu kiparangoto umeakanyaga. Mzimu kiparangoto huyo, huyo kiparangoto kadivanga, ai, kadivanga, ai, kadivanga. Ashumani.
Wewe Shemtoi, wewe we, hembu tuliza kipembe mnato bwana mdogo. Unajiamini nini wewe kwenye kilinge hiki cha mzee Bungubungu? Hapa nipo mtu moto, pale yupo Bungubungu, katikati yupo mzimu, tupo na baba yetu mkuu Simba Dume. Hivi mnadhani tutawaacha salama? Lazima tuwatoe kafara. Simba Dume, muda umepita sasa, ni muda wa kumcholomoa huyo Athmani Makofi, tumweke hadharani, tuwatoe kafara wote kwa pamoja.
Shasha, mimi nasemaje? Hapa hakuna hata mtu mmoja atakayetolewa kafara. Na mimi mwenzenu Ashumani Makofi akija kwenye eneo la tukio na kuwa sina akili timamu. Komwe langu hili naona kabisa linafanya mnyegezo, nyegezo, nyegezo, nyegezo. Nina hamu ya kutukana watu. Bungubungu maandazi, mtu moto, wewe ni maandazi, na huyo Simba Dume ni matumbua, na huyo hapo mzimu mwenye upara kama mwalimu wa komfu, yeye ni maandazi. Hakuna mtu yoyote atakayenifanya chochote. Mimi nasemaje Shemtoi? Hapa haliwi mtu kafara. Kanga, Rubeta na Omari, shua ini nyie.
Ndio kafara ambayo mmeniita nije niichukue hii. Kafara imechangamka kuliko hata wachawi. Nyie wachawi ni wachawi wa aina gani nyie? Mbona mnakuwa maandazi kiasi hicho? Kafara inakuwa na uhuru wa kuongea mbele za wachawi. Kafara gani hii mmeniletea? Au mmeniingiza cha kike? Ah. Uwi, hota tena nimeingizwa cha kike.
Simba Dume, fanya kazi iliyokuleta hapa. Mbona unatoa macho tu? Mzimu wetu anateseka, anaendelea kulamba makofi tu mbele yetu. Kwa nini usimtoe hadharani huyo mtu ili tumkamue nyunga?
Mimi Nondo nataka niende zangu msalani nikapunguze uzito, au la, kama si msalani niende zangu nyumbani nikale chapati na maharage.
Kama mzimu anachezea kichapo kiasi hicho na mtu ambaye anamchezesha kichapo haonekani, sembuse sisi binadamu tulioumbwa kwa mchanga. Ah, mimi naenda zangu nyumbani. We tuliza mshono Nondo, jitulize kabisa. Hapa leo hatoki mtu. Kama mlivyolikoroga ndivyo hivyo hivyo mtakavyolinywa. Hutoki hapa Nondo. Leo lazima tuwaonyeshe cha mtema kuni. Mmeavagaa, haiwezekani. Sisi mabwanyenye sio watu wa kutolewa kafara. Mmeingia cha kike, mmeingia cha kike. We kama nani? Nakuuliza, unanambia mimi nisiondoke hapa kilingeni. Wewe kama nani? Nisiondoke wakati naona kabisa Nondo mimi hiki kilinge ni cha moto. Dakika chache tu kutakuwa pa moto hapa. Ya nini kubaki? Mimi nilikuja kwenye mwaliko tu wewe. Mimi si mchawi, nimeacha uchawi, naenda zangu nyumbani wewe.
Kunyangisi, bwana mdogo anasaliti kambi. Amesaliti kambi, si ndio? Ina maana anajua kwamba sisi hawa mabwana tumewashindwa. Hatujawashindwa. Ngoja sasa nimweke hadharani Athumani Makofi ili tuwatoe kafara hawa.
Ha, kumbe ndio wewe bwana mdogo. Mbona mtoto mdogo kabisa laini laini chapati za alizeti ndio unatupa shida? Umepata wapi ujasiri wa kumlamba makofi mzimu? Na kuuliza, umeupata wapi ujasiri wa kumlamba makofi mzimu? Nilikuwa nataka nikuweke hadharani, umejileta mwenyewe. Sasa leo hapa hatutakuacha hai, lazima tukumalize. Na kwa sababu alikuwa anataka kunidhalilisha, nataka hii kafara niichukue ikiwa katika hali ya umbuzi. Naomba umbadilishe mbuzi huyu. Kweli kabisa, abadilishwe mbuzi. Tunataka abadilishwe mbuzi. Mimi mwaya naenda zangu nyumbani. Kule hekaluni kuna demu wangu anaitwa Kalunde. Sijamuona kitambo, ni bora niende zangu tu hekaluni. Hapa tayari naona pamoto. Mbona Ashumani kapoa? Ashumani! Shemtoi, ondoka. Ondoka Shemtoi, hapa pamoto. Hapa pamoto, hapa kaliki. Mie nimekuja kukuokoa. Niachie mie huu mziki. Lolote litakalotokea huku bunabu, hilo halikuhusu. Wacha waniue, lakini hapa siondoki hadi vita hii niimalize. Ondoka Shemtoi. Hapana, haiwezekani Ashumani. Mimi siwezi kuondoka hapa nikuache bwanyenye mwenzangu upate matatizo. Ni bora tufe wote, ni bora tufe wote Ashumani. Mimi hapa siondoki. Kama mbwai mbwai, Shemtoi hapa siondoki. Tutapambana wote na hawa mabwanyenye. Siwezi kuondoka, siwezi kuondoka. Kunyangishi, mimi hapa siondoki. Kweli Shemtoi, mimi nife. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Ah, wapi? Yaani nife nimwache Karunde, nimwachie Kitundu. Nife niache Kamnywesho. Mimi napenda Kamnywesho kupita maelezo. Ni bora niende zangu hekaluni.
Allah! Allah! Allah!
Kafara imeondoka ile. Sasa wewe ndio utabeba hii adhabu mara mbili. Utabeba adhabu ya yule bwana mdogo aliyekimbia, na pia tutakufanya kitu kibaya. Yaani kiufupi ni kwamba leo ndo mwisho wa maisha yako. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!